Warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunazungumzia kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala walifanya sunna ya kuwa na masna, kama Allah Tabaraka wa Ta'ala amesema, fa ankihu ma tabalakum min nisahi mathna wa thulatha wa arba, oweni kwa wale ambao mmeona kwenu mnawapenda, kwa mume wahitaji, anzia wawili, watatu na wanne. Basi ukiwa na hofu juu ya kuwa na uadilifu, ndio baki tu na mke mmoja. Hii ina maana kubwa sana kuwa mtu ukishindwa uadilifu ndio ubaki na mke mmoja. Uadilifu hapo unazungumzwa kwamba wewe hauwezi kuwa na usawa. Lakini kama dada yangu nakushauri, ukiona mume wako anakaa na wewe akimuuliza kwamba mimi sina uadilifu, basi ujue hata wewe mwenyewe akufanyia kheri, lazima atakuwa na michepuko, kwa sababu hana uadilifu. Uwezekano ukashindwa kuwa na uadilifu wa wawili ukaweza kuwa na uadilifu wa mmoja. Lakini kwa maisha ya leo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu anaona ni kheri abaki peke yake, mume wake aende kazini afanye mamicheni tofauti tofauti, akashindwa kuwa naye pamoja. Lakini sasa wengi unakuta wameoa kutokana na dunia ya leo tuliyokuwa nayo, wengi wanakuwa wanaona matara ama kuwa na mke mwenza ni kama sehemu ya mateso ya kidunia, lakini si kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anatufahamu sana sisi, na hawezi kumpa mja wake mtihani. Yeye mwenyewe ametuumba, ametufahamu. Hakuna mwanamume ambaye yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba aweze kuwa na mke mmoja. Kwamba alivyozungumza fankihu ma tabarakum, unapotaka kuoa basi wewe oa kwanza wawili, akiwa na maana. Sasa watu kutokana na au wasiwasi wa kishaitani, maibilisi, uchawi na tofauti tofauti, inafika tafaruku baina zaujaini, hawawezi kuishi wake wawili katika sehemu moja. Sasa jinsi gani unaweza kuwapatanisha, ndo suala ambalo mimi mpenzi mtazamaji napenda nikufundishe kwamba tutatakiwa uchukue chakula kitamu ama sukari ama tende na vitu vingine ambavyo ni vile muakaratu tayyibati, vitu kama hivi vyakula vile vizuri vizuri. Kisha kila siku kabla swala magharibi, ile pindi jua inapokaribu kuzama, chukua ile sukari yako ama ile tende, vitu vingine, somea ayati kursihu mara 41. Ukimaliza weka nia yako, Mwenyezi Mungu sema nataka wake zangu wawe pamoja, waelewane, wasikilizane, wapendane, wao chao kiwe kimoja, yani wapendane kama mtu na ndugu yake, kwa sababu wote wamekuwepo, wewe ndio mwanaume na ufahamu kwamba rijau qawamuna linisai, na katika uongozi wako lazima wake wako wao wanaweza wakasalimiana, wakapambana chumvi, wakapendana, wakaelekezana mambo tofauti tofauti. Sasa ukishasomea hiyo kwamba ayati kursiyu mara 41, kipindi jua linapokaribia kuzama, hakikisha unawahi haraka kabla haijaingia magharibi. Utasoma haraka mara 41, nuiza. Kisha siku ya pili hivyo hivyo utasoma tena mara 41 utanuiza. Siku ya tatu hivyo hivyo, muda wa ule wa karibu jua atakapozama, soma mara 41 utamaliza. Siku ya pili sasa, hiyo siku ya mwisho ambayo ni siku ya Jumanne asubuhi, somea Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Ukishamaliza hapo utasomea surati Nashra mara 7, alafu weka nia yako kwamba Mwenyezi Mungu nataka wake zangu wawe pamoja, wapendane, washirikiane, wasikilizane inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi ukimaliza hapo sasa, ulizia kidogo, watawanyie, huyu mwekee kidogo, huyu mwekee kidogo, kwa kinywa watakuwa pamoja kama pete na kidole.